Jeshi la polisi Ilala jijini Dar es Salaam limeopoa mwili wa mwanaume mmoja katika mto Msimbazi maeneo ya Jangwani akiwa amefariki baada ya kusombwa na maji ya mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili wakati alipokuwa akijaribu kuvuka mto maeneo ya Karakata majira ya saa 11 jioni na maji kumshinda na kupoteza maisha. Kaimu mkuu wa uokozi majini wa Dar es Salaam Omari Katonga amesema mtu huyo imebainika alikuwa mfanyabiashara katika soko la Karume na siku hiyo alikuwa akitoka katika biashara zake na ndugu zake wamekwisha kutambua mwili wake na umri wake ni miaka 41. Kwa faida ya Mtanzania ni kukumbusha tarehe 19 mwezi huu mji wa Dar es Salaam ulipata mvua kubwa maeneo mbalimbali na mvua hiyo kuleta athari kubwa. Na hii ni taarifa kamili.
Kamanda wa Zimamoto mkoa wa Ilala, kwa niaba ya kamanda mkoa wa Zimamoto Ilala, mimi ni mkuu wa maokozi majini. Tumepata taarifa ya tukio la maokozi kwamba kuna mwili umeonekana katika mto Msimbazi. Kweli tukawa tumefika, tumekuta mwili ukiwa unaonekana. Mazingira ya kazi yalikuwa ni magumu kwa sababu hapa Jangwani kuna zoezi la upanuzi wa mto. Kwa hiyo maskaveta yamechimba shimo kubwa, kwa hiyo ugumu wa kazi ulikuwa ni mgumu, lakini tuliweza kufanikiwa.
Na mlipata taarifa muda gani na mkafika hapa muda gani?
Tumepata taarifa majira ya saa 4 na dakika 23 kupitia namba yetu ya dharura ya 114. Baada ya kupata ile taarifa tukawa tumekuja kwa haraka kwa ajili ya kuokoa mwili wa marehemu. Taarifa za awali, huyu mtu ni jinsia ya kiume, alitokea huko alipotoka, alikuwa anavuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, kwa hiyo maji yalimshinda. Kwa hiyo akawa ameweza kusombwa na baadhi ya ndugu zake wamekuja kutambua mwili kwamba huyu ni jinsia ya kiume. Na ugumu ni kwamba kwa sababu hapa kuna zoezi la uchimbaji wa mto, kwa hiyo hapa kuna tope, kina kirefu cha tope. Kwa hiyo askari wangu wamefika pale, wameweza kufanya tope limeweza kuwazidia, lakini kulingana na utaalamu tuliopata tumewafunga kamba na kuweza kuwatoa. Mwili ushaanza kuharibika kwa sababu mwili unapokuwa kwenye maji unakuwa hujaharibika, lakini ukishatoka kwenye maji nusu ulikuwa tayari sehemu ya kuanzia kwenye kuja kwenye kichwa ulikuwa ushaanza kupigwa na jua, kwa hiyo tayari ushaanza kuharibika. Vifaa ni imara. Hivi ndio vifaa vya maokozi, hizo ni kamba ndo kazi yake na zile ni gloves. Kwa hiyo vifaa tunavyo vya kutosha kabisa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia amenunua vifaa na boti tunayo ya maokozi. Kwa kipindi hiki cha msimu wa masika, sisi jeshi la zimamoto tunafanya upembuzi wa ukaguzi wa mto kuangalia je, kuna watu ambao wamenasa kulingana na huu msimu wa mvua watakuwa wamenasa, aidha wametoka huko Gongo la Mboto, Pugu na kufika hadi baharini. Kwa hiyo sasa tuna kazi ya kutembelea mto kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya ukaguzi wa mto. Taarifa za awali ni kweli maeneo ya hatarishi yako mengi sana na serikali ishatoa tahadhari kwa wananchi kwamba sasa hivi ni msimu wa masika na mvua nyingi zinanyesha, hususan kuanzia leo na kesho mvua zitanyesha. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, zile sehemu ambazo ni hatarishi hatupaswi kusogelea wala hatupaswi kupita, tuwe waangalifu kwa sababu maeneo hatarishi yako ni mengi na idara ya hali ya hewa ishatoa angalizo kwamba kuna mvua zitanyesha nyingi sana kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Wananchi huwa katika tukio kama hili kwanza ndio wao ndio wa kwanza kutoa taarifa, na wanapoona tukio kama hili kwanza huwa wanakuja kuangalia na wanajifunza ni jinsi gani sisi tunapofanya kazi. Kwa hiyo ila tunapofanya kazi hawapaswi kusogelea karibu, wanatakiwa umbali usiopungua mita 100 kutoka eneo la tukio, kwa sababu ile eneo ni hatari, linatitia kwa sababu kuna ujenzi unaendelea, utanuzi wa mto.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.